Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Karibu. Muungano wa wafanyakazi wa viwanja vya ndege umetoa notisi ya mgomo wa siku 7 kwa wasimamizi wa mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya kutaka hatua za dharura zichukuliwe dhidi ya msururu wa malalamishi yao. Wakizungumza Jumanne katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, muungano huo unasema kwamba iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa ndani ya siku hizo 7, basi wataanza mgomo wao. Catherine Imraget na taarifa hii kwa kina.
Huenda shughuli kuu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta zikasitishwa wiki ijayo iwapo wafanyikazi wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini KAA wataendelea na mpango wao wa mgomo ambao tayari wametoa ilani ya siku 7.
This morning we have issued KAA with a 7-day strike notice.
Miongoni mwa maswala ambayo muungano huo unadai kushughulikiwa ni uhamisho wa operesheni za usalama wa ndege kutoka mamlaka ya KAA hadi mamlaka ya usafiri wa anga nchini, hatua ambayo wanadai ilifanywa bila mashauriano.
Our view and our understanding is this is Adani coming under a different banner, because the net effect of it, if it succeeds, is that it will take away about 30% of KAA revenues as currently is, which is roughly 10 billion Kenya shillings.
Pia muungano huo unadai kuwa mgomo wao umechochewa na kile wanachokitaja kuwa utawala mbovu na kushindwa kuwapa kandarasi ya kudumu zaidi ya wafanyikazi 500 wanaohudumu kwa kandarasi za muda.
Convert contract employment for the 500 plus employees into permanent and pensionable employment.
Wamesisitiza kuwa wanahangaishwa na baadhi ya viongozi ambao wana ubinafsi.
Whenever you hear Baba talk, whenever you hear that gentleman from Kaluma, know that something is in the offing. We know, we know. Na kitu inasumbua hawa ni pesa ya campaign.
Mwaka jana wafanyikazi hawa waliandamana dhidi ya mipango ya kukodishwa kwa JKIA kwa kikundi cha Adani, makubaliano ambayo baadaye yalitupiliwa mbali kufuatia mashtaka ya Marekani dhidi ya Adani na wengine. Catherine Imuraget, KTN.